Na I'm very sorry kwa hiyo bibi yake anaitwa Anne Kirobi Atwoli. Kama ulizunguka Kenya mzima ukitafuta bwana ukapata ni Atwoli, hata wewe uko na shida. Na nakwambia kama una matumaini ya kuzaa na Atwoli, hapana, usizae na huyo. Kama utatuletea breed nyingine ya huyu mtu kama Atwoli, hiyo tumia condom. Hiyo nakupea free advice. Kwa sababu huyu mzee ni mjinga zaidi. Huyu mzee ni mjinga zaidi. Nakumbuka wakati huyu mzee alikuwa Azimio, Ruto alienda mkoa wa ODM. Kuna watu wa Jubilee. Mimi naitwa Kenyongo Misheke, nimetoka Murang'a County, Kiharu constituency. Kwanza nataka kuongea hii mambo ya huyu mzee anaitwa Atwoli. Huyu mzee ni conman. Wakati wa kampeni huyu mzee alikuwa kidete na sisi. Saa hii ameshindwa kutetea watu. Na hiyo kiti amekaa zaidi. Tunataka sasa vijana wapewe kazi, huyu mzee tumpeleke nyumbani. Na I'm very sorry kwa hiyo bibi yake anaitwa Anne Kirobi Atwoli. Kama ulizunguka Kenya mzima ukitafuta bwana ukapata ni Atwoli, hata wewe uko na shida. Na nakwambia kama una matumaini ya kuzaa na Atwoli, hapana, usizae na huyo. Kama utatuletea breed nyingine ya huyu mtu kama Atwoli, hiyo tumia condom. Hiyo nakupea free advice. Kwa sababu huyu mzee ni mjinga zaidi. Huyu mzee ni mjinga zaidi. Nakumbuka wakati huyu mzee alikuwa Azimio, Ruto alienda sijui nchi gani, akasema hajaiona mjinga kama huyo. Juu yeye ni kutuziana shenzi. Anatuambia yeye kama angekuwa anajua mama ya Ruto ndiye angemuoa. Huyu mtu ako na akili kweli? Na saa hii ako saidi ya Ruto. Ameshindwa kutetea Wakenya. Na sijui kwa nini Mr. Speaker hujaweka kama ikuwe manda hii mambo ya Finance Bill 2023 ambayo kila mwananchi either umeajiriwa na kama hujaajiriwa, hii lazima itafinya kila mtu Kenya hii. Lazima ifinye kila mtu Kenya hii, na mtajua Ruto ni nani. Na huyo Ruto alisema hapangwingwi, na ni ukweli hapangwingwi, kwa sababu yeye hata viongozi ashaweka kwa mfuko. Ruto alitoka Israel jana. Leo hivi alikuwa anafanya kitu inaitwa housing. Alikuwa na sijui ni mradi gani, sijui ni Israel ama ni wapi. Lakini tumesikia hata yeye analia. Ameambia ati akifanya campaign alikuwa na viongozi wengi zaidi, lakini siku hizi hawako, wamemtoroka. Kwa sababu gani? Hata hao viongozi akina Peth anaitwa what huyu alikuwa Seth Panyako, alisema walikuwa wanakaa chini na huyo jamaa wanaongea mambo sense, ina make sense, lakini leo hii huyu jamaa hata asikiki. Tax imekuwa 60%. Ametuambia ati viongozi ndio wanalia hii mambo ya mortgages, ati viongozi ndio wanalia ati hawataki mahustlers wapate mortgages. Mortgages ni ya mtu ameajiriwa, na kama unataka hii mortgage ipate kila mtu, atuajiri sisi wote wenye hatuna kazi, ili atu deduct 3%. It is very unfortunate. Anatuambia hata mtu wa mama mboga atalipa hizo matax zake. Sasa hii kuna mtu ameajiriwa mshahara ya 20,000 na unamkata ile 3% na hizo accumulative taxes, na una expect huyu mtu apeleke kitu kwake nyumbani. Na nataka pia kuongea na viongozi wetu, specifically mtu anaitwa Rigathi Gachagua na mtu mwingine anaitwa Ndindi Nyoro. Huyu mtu ni nyinyi mlileta huyu mkora huku Kenya. Mlizunguka Mount Kenya mka make sure huyu mtu amepata kura mingi sana. Lakini leo hii amefanya kitu inaitwa kwa Public Service Commission, amechagua slot 20 za ambassadors, na out of 20, 11 ni Kalenjins.
Kabisa, wache kuwe hivyo.
11 ni Kalenjins.
Kabisa, mpige makofi.
Huyu mtu saa hii Ruto amekuwa mwerevu sana. Mukami amekufa. Nani amempeleka huyo Rigathi akatengeneza mazishi kama chairman wa kijiji. Akifanya mazishi huko anafanya positioning. Wakikuyu hakuna mtu mmoja isipokuwa Purity Ngirici. Hao wengine wote 11 out of 20 wa Kalenjins. Mnakumbuka juzi alichagua watu wake wa Kalenjins na sisi wa Kikuyu tuko nje. Makabila zingine, it is very unfortunate. Hata Waluhya Wamepewa position moja. Wajaluo hakuna hata position moja. Na mjue hizo ni three major groups, tribal groups kwa hii Kenya. Alafu mtuambie huyu mtu tusiende maandamano. Sisi tuende maandamano tutoe huyu mtu. Nikimalizia juu ya time, kuna kakitu kako hapa na mtanikubali niwasomee kidogo tu. Ati huyu jamaa wakati wa hot air, nataka muniambie ama ni ukweli ama ni hot air. Nikiwasomea mnaniambia ni true ama ni hot air. Hustler Fund. Hustler Fund. Unge 150. Gasi ya 300. Tuko na plan. Wifi kwa kila kijiji. Ati anatuambia 5 ati stima. Ati mtoto wa Mau Mau. Ati cheap fuel. Na huyu jamaa ndio mna expect atupeleke, ati walituambia ni 10 years. Huyu mtu mnataka aende miaka 10. Si sisi tumng'oe kwa hiyo kiti? Si baba akuja tumng'oe kwa hiyo kiti? Wanaazimio TBM. Mnataka huyu jamaa tumng'oe kwa kiti ama tugojee sisi wenyewe tufilisike? Alikuwa atuita wanaazimio, si ndio? Anataka watu, anataka tuzimie. Anataka si ati pia tuzimie. So nawaambia hivi wa Kenya, tuungane pamoja. Baba yetu Raila Amolo Odinga, kuja tuende maandamano. Hii Kenya usipoenda maandamano, tutakufa sisi tukigojea ati bipartisan, wanaita bipartisan ya 60 days. Hakuna kama kitu hiyo. Na baba ukishindwa tuende maandamano, tuko na Babu Owino, tutaenda na yeye. Kwa sababu tukikubali hivi, sisi wenyewe tutakufa na tutaua generation zetu. Asanteni sana. Naitwa Kenyongo Misheke, kutoka Murang'a County.